Washtakiwa hao walipelekwa mahakamani hapo chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi, ambapo kwa pamoja walipandishwa kizimbani na kusomewa shtaka la mauaji. Wakili wa serikali Aida Kisumo mbele ya hakimu mkazi Sundi Fimbo aliambia mahakama siku ya tarehe 3 mwezi huu katika eneo la Msakuzi katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, kwa pamoja walishirikiana kumuua Dr. Edmund Sengondo Mvungi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, watuhumiwa hawakuruhusiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kisheria wa kusikiliza kesi ya mauaji. Washtakiwa hao wamerudishwa ndani kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana, na kesi hiyo itakuja tena Desemba 5 kwa ajili ya kutajwa. Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo watuhumiwa wamefikishwa na sasa wanapelekwa katika gereza la Segerea wakisubiri hatua zingine za kimahakama. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.